Habakuki anamwambia Mungu kwamba Mungu, unawezaje kuwaacha Wakaldayo wenye dhambi wakawapiga wana wa Israeli na wewe unaangalia, wakati Wakaldayo ni wenye dhambi zaidi kuliko wana wa Israeli. Habakuki anamlalamikia Mungu, anaandika wakala wa kumlalamikia Mungu kwamba Mungu, unawezaje kufanya hivi? Mungu anamwambiaje Habakuki? Kaa kwenye zamu yako. Unaona, kaa kwenye zamu yako, iandike hiyo njozi, ukae kwenye nini? Kwenye zamu yako. Kwa hiyo na mimi nimekuja kukwambia leo hii, Mungu ananiambia nikwambie, kaa kwenye zamu yako. Kuna vitu ambavyo vinaendelea huelewi, vinaendaje, vinafanya nini? Kaa pale ambapo Mungu amekuwekea. Kuna watu ambao mna majukumu mmepewa na Mungu ndiye aliyewapa. Atafanyaje sisi hatujui, atatenda vipi sisi hatujui. Tunachotakiwa kufanya ni kukaa kwenye zamu zetu. Na mtu ambaye anatufundisha vizuri kuhusu swala la kukaa kwenye zamu zetu ni Danieli. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 inasema Danieli akisha kujua kwamba ile amri imefanya nini, imeshatiwa muhuri. Danieli aliacha kwenda kuomba? Hakuacha, aliendelea kuomba kama alivyokuwa anaomba mara ya kwanza. Kwa hiyo aliendelea kukaa kwenye zamu yake na aliendelea kukaa kwenye ratiba yake. Wengi matatizo yakiwa yametokea, vitu vikiwa vimetokea, huwa tunaacha kumtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunahama kwenye zamu zetu, tunakuja kwenye zamu ya Mungu. Unatoka upande wa kwako kufanya majukumu yako, unataka kufanya majukumu ya Mungu, kutafuta solution. Biblia inasema, hebu ngoja nisome kidogo Biblia. Danieli 6 mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefungwa kukabilia Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kwa siku akisali na kushukuru mbele za Mungu kama alivyokuwa akifanya tokea hapo awali. Biblia inasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, anajua kabisa kwamba yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, lakini anachokifanya Danieli nini? Anakaa kwenye zamu yake, kwenye ratiba yake, kama responsibility zake za mtu ambaye ameokoka na mjua Mungu. Anatakiwa kuomba, anatakiwa kutafuta uso wa Mungu, anatakiwa kumtafuta Mungu wakati wote, sio wakati mmoja, wakati wote. Kwa hiyo Danieli hakatishi ratiba zake eti kwa sababu tu vitu havieleweki. Anaendelea na ratiba yake kama kawaida, anaendelea kumtafuta Mungu kama kawaida. Anajua kabisa na ana uhakika kabisa kwamba yale maandishi yamekwisha kutia muhuri, muda wote ataangamizwa. Anasema hata kama nikiangamizwa, hatafuti solution kwamba labda niende kwa mfalme nikamwambie kwamba mfalme na kuomba maandiko. Anakaa kwenye zamu yake, na ndivyo ambavyo Mungu anavyopenda. Kaa kwenye zamu yako, kaa kwenye nafasi yako. Wewe fanya nafasi yako. Atafanya nini Mungu sisi hatujui. Biblia inasema mwanangu, nipe macho yako. Na anasema mwanangu, nipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Kusoma kwenye Mithali 23 mstari wa 26. Huo ni mstari ambao ninaupenda sana mimi personally. Ni mstari mzuri sana. Ukishampa Mungu macho, nani, moyo wako, imaanisha kwamba umekubali kila kitu ambacho Mungu anataka ufanye. Wewe macho yako yatapendezwa na njia za Mungu. Haijalishi zinaonekanaje, utakuwa uko hapo. Kwa mtu ambaye unaona unakata tamaa kwa sababu unaona mambo ni magumu, hauwezi kuendelea tena na kazi, hauwezi tena kuendelea na huduma, hauwezi kuendelea na familia au na ndoa, kaa kwenye nafasi yako. Mungu amekwambia nini? Kama amekwambia atafanya, atafanyaje wewe haujui, muache yeye afanye. Usimsaidie Mungu. Hakuna kauli ambayo siipendi mimi, watu wanasema kwamba Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Jisaidie na mimi nitakusaidia. Sasa kama tunatakiwa tujisaidie sisi, kuna umuhimu gani sasa tena wa kwamba Mungu atusaidie wakati tuna uwezo wa kujisaidia? Hapana, Mungu hajasema hivyo. Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wake, kusoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 33, na mengine yote mtazidishiwa. Unaona? Kwa hiyo kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye hiyo position yako Mungu alipokuposition. Hata kama unajua kabisa kwamba hayo maandishi yamekwisha kutiwa sahihi. Wamesema kwamba utaolewa, wamesema kwamba utakuwa na kazi, wamesema kwamba utafanikiwa, wamesema kila mtu, macho ya kila mtu hayakuamini. Naelewa? Yaani kila mtu anaongea chochote. Wewe kaa kwenye nafasi yako, mengine yote mwachie Mungu. Yeye ndiye anajua namna ya kufanya. Kuna namna ambayo watu wanatuumiza na hawajui kama wametuumiza na maneno yao ambayo tayari wameshayatia muhuri wao. Kwa hiyo wewe unaweza, maneno haya yanaweza kama yametiwa muhuri kabisa kwamba huyu hatakuja kufanikiwa. Lakini wewe umeokoka, kaa kwenye nafasi yako. Biblia inasema yule mwana atakapoenda katika njia zangu hatopatwa na laana yoyote. Yaani jambo lolote baya haliwezi kumpata kama tu akienda kwenye nini? Kwenye njia za Mungu. Kwa hiyo kama unajua unaenda kwenye njia za Mungu, kaa kwenye nafasi yako. Hayo mengine yote mwachie Mungu, atashughulika nayo kwa sababu anaona.
Biblia inasema macho ya Bwana yapo kila mahali, kusoma kwenye Mithali 15 mstari wa 3. Kwa hiyo hata haya ambayo unayapitia unasema hivi Mungu anaona na haya anayaona. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 18 mstari wa 19 inasema, lakini nyinyi mwasema, kwani yule mwana asichukue uovu baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo ya halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi. Unaona? Biblia inasema yule mwana atakapoyafanya yale ya halali na ya haki, hakika ataishi. Wewe umeokoka, unamjua Mungu. Na unajua kwamba Mungu anaweza. Unajua kwamba Mungu anaweza kufanya. Unajua kwamba Mungu anaweza kutenda. Sasa unateteleka nini? Sasa unahangaika nini? Kaa kwenye nafasi yako. Tambua nafasi yako katika ufalme wa Mungu. Wewe ni nani? Una assignment gani? Ni jukumu gani ambalo unatakiwa kufanya? Yaani, I remember one time wakati naanza YouTube channel kwa swala la mahubiri, nikaambia Mungu sidhani kama unajua ile watu watakuwa na reach out. Nawaambia hata marafiki zangu hivyo kwamba sidhani kama mtu anaweza kunitafuta. Watu siku hizi hawapendi mahubiri. Hivyo ndivyo nilikuwa nasema. Mungu akaniambia hayo yote tena nayo. Wewe kaa kwenye nafasi yako. Nilichokutuma nenda kakifanya. Mimi najua nani wa kwenda kumwambia. Kwa hiyo na wewe kaa kwenye nafasi yako. Una biashara, Mungu amekupa biashara, unamwomba Mungu asubuhi, mchana na jioni, unatoa fungu la 10. Hata kama hauoni wateja, endelea kwenda kazini. Tunaenda kwa imani na si kwa kuona. Kaa kwenye nafasi yako. Amka asubuhi, nenda kazini. Unamwomba Mungu kuhusu kazi, kaa kwenye nafasi yako hata kama hujapata hiyo kazi. Nafasi yako ni kuamini. Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kusoma kwenye Marko 9 mstari wa 23. Kwa hiyo kaa kwenye nafasi, kaa kwenye zamu yako. Kama ambavyo Mungu alimwambia Habakuki kwamba kaa hapo mlangoni kwenye zamu yako, kaa na wewe hapo hapo. Kaa macho yako yatazame hapo hapo Mungu amekuweka. Usianze kusema mbona fulani alisema kwamba kama ukifanya hivi unataka, umeshasema fulani. Biblia inasema kwamba kusoma kwenye Zaburi ya 94 mstari wa 11, sababu Bwana anajua mawazo ya wanadamu yakuwa ni batili. Yaani kama mwanadamu anaweza kukwambia hivi leo na akawa amesahau alichokwambia. Lakini kama ukishika yale maneno baada ya kushika kitu ambacho Mungu amekwambia, hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo kama binti Mkristo, kama kijana Mkristo, kama mwanamama, mwanadada, yeyote ambaye unamtumainia Mungu, kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye zamu yako. Usiangalie watu. Usiangalie sijui ukoo uliotokea. Usiangalie sijui uko wapi. Kaa kwenye zamu yako. Atafanyaje sisi hatujui, ila tunachojua kwamba Mungu wetu akisema anafanya, anafanya. Danieli anajua kabisa kwamba sheria imeshatiwa muhuri. Wanaenda kumtumbukiza kwenye tundu la simba. Hamwambii Mungu kwamba, au hamwambii mfalme kwamba ngoja niende kwa mfalme basi nikazungumze naye. Anaingia. Na mfalme anamwambia kabisa Danieli, kusoma kwenye hichi kitabu cha Danieli hiyo sura ya 6. Anamwambia kwamba Mungu wako unayemtumikia kila siku atafanya nini? Atakuokoa. Unaona? Anamwambia kabisa kwamba Mungu wako, ukisoma kwenye Danieli sura ya 6 mstari wa 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima yeye atakuponya. Fikiria maneno haya yanatoka kwa mfalme kwamba anamwambia Danieli kwamba Mungu unayemtumikia daima atakuponya, kwa sababu ameahidi kukuponya. Kwa sababu amesema kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Na Biblia inasema uniite siku ya mateso nami nitakufanya, nitakuokoa na utafanya ndio nitukuza. Kusoma kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 15. Kwa hiyo kama Mungu ameahidi hivyo, sasa utaendeje kujisaidia wewe mwenyewe wakati Mungu anaweza kukusaidia? Kwa kama kijana ambaye unajitafuta, kama binti ambaye unamtafuta Mungu, kaa kwenye nafasi yako. Haijalishi unapitia changamoto gani siku ya leo, haijalishi unapitia changamoto gani kwenye familia, wewe kaa kwenye nafasi yako. Nafasi yako ni kuomba, kumtafuta Mungu. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ukimtafuta Mungu kwa moyo wote, Mungu atakupa. Kuna juzi nilikuwa naongea na mchungaji wangu akaniambia kitu kimoja kuhusiana na swala la ndoa. Akaniambia usihangaike sana, unajua usihangaike sana. Ukimpenda sana Mungu sana, mwanangu, akaniambia ukimpenda sana Mungu, Mungu atakupa mtu ambaye anampenda sana yeye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ukikaa kwenye nafasi yako nzuri, unamtumikia Mungu kwa moyo wako wote, Mungu atakupa mtu ambaye anamtumikia Mungu, kwa sababu hatataka yule mtu akudistract wewe ushindwe kumtumikia Mungu. Kwa hiyo atakupa yule mtu ambaye atakufanya wewe usogee mbele za Mungu. Kwa hiyo hiyo inatokea vipi? Kama ukitambua nafasi yako wewe ni nani. Nafasi yako ni kumwabudu Mungu, nafasi yako ni kumtumikia Mungu, nafasi yako ni kumtumainia Mungu. Utakapojua nafasi yako kwenye ufalme wa Mungu, umeshinda kila kitu. Lakini usitake kumsaidia Mungu kwamba napitia changamoto basi sina ada, hebu ngoja niende kwa mtu fulani akani. Biblia si iko wazi, inasema kwenye Zaburi 2 mstari wa 8, niombe nitakupa. Muombe kwanza Mungu, Mungu ndo atajua nani ambaye anaweza kukusaidia.
Unapitia changamoto ya maisha yoyote, muombe Mungu. Mungu ndo atajua nani wa kuzungumza naye. Kuna nyakati ambazo tunakuwa hatuwezi kabisa, lakini tunachokifanya tunakaa kwenye nafasi zetu. Mimi kuna muda ambao naona kabisa najisikia kukata tamaa, namwambia Mungu nakuomba niinulie, yani moyo wangu unaweza usiseme chochote, lakini kumbuka jema langu hata moja. Na umesema nijaribuni, mimi Mungu nimekujaribu, nimekutolea fungu la 10 hata kipindi ambacho nilikuwa sina uwezo wa kutolea fungu la 10, lakini nilikuwa natoa. Kwa hiyo najua kabisa kwamba nimekaa kwenye nafasi yangu pale pale. Kwa hiyo najua kabisa hata katika hili ninalolipitia lazima utainua Roho Mtakatifu aweze kuniinua kutoka hapa nilipo kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ni hivyo, na wewe kama binti ambaye unapitia chochote, hebu kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye position yako, kaa hapo huku ukimgoja Bwana. Naona usianze kuzunguka huku na huku, tulia. Usiwe kama nani, Martha. Amemkaribisha Yesu, anazunguka huku, anashindwa kukaa kwenye nafasi yake. Maana yake Yesu alikuwa ni mgeni. Mgeni lazima wakute wenyeji wake ili ajisikie huru, lakini yeye anazunguka, yupo huku, yupo kule. Kwa hiyo umemkaribisha Mungu kwenye maisha yako, au mwachi Mungu akae kwenye nafasi yake. Wewe unakaa kwenye nafasi, unazunguka, unaenda huku, unaenda huku, no, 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 don't do that. Kaa kwenye nafasi yako. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Namwombea mtu yoyote ambaye anapitia changamoto kwenye sasa hivi. Iwe changamoto yoyote, iwe magonjwa, iwe dhiki, iwe utafutaji, chochote, wewe kaa kwenye nafasi yako. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na wote wakaao ndani yake. Ukisoma kwenye Zaburi ya 124 mstari wa kwanza. Amesema nchi na vyote, vyote ambavyo hata unavyovisumbukia Mungu anavijua. Kwa hiyo kaa kwenye nafasi yako. Anajua jinsi atakavyofanya, anajua jinsi atakavyotenda. Kuna namna ambayo tunaona hatuwezi kupita, lakini Mungu tukimwacha akae kwenye nafasi yake tunapita. Lakini tukitaka kumsaidia Mungu, tatizo linaanzia hapa. Hauwezi kumsaidia Mungu kwa sababu wewe unaangalia hapa, Mungu anaangalia mbele. Kwa hiyo itakuwa ni tatizo. Bye, see you next time.